Tunataka kujua Manyaunyau na Hawa una communication gani na marehemu Hawa?
Sasa yule ni msanii, wewe ni daktari. Daktari ukishamtibu mtu akishafariki au akishapona, wewe huna mamlaka naye yule mtu. Sijui umenielewa. Mamlaka ni ya familia. Familia pia wana mipaka pia ya kuwa na mamlaka kama utataka kufanya kitu tofauti kwenye mwili wa ndugu wao, lakini hawana mipaka ya kusema kwamba majirani au mashabiki wa yule marehemu au marafiki zake wasiende. Sijui unanifahamu. Sasa yeye anizuie mimi kwenye msiba, yeye kama nani? Wewe ni daktari, umepata nafasi yako, ulilipwa pesa yako, ya, ukamaliza ukamtibu. Wewe madaktari wangapi unawaona wanahudhuria kwenye misiba ya wagonjwa wao ambao walikuwa wamewatibu? Hawahudhurii kwanza wengine. Wewe ukishakwenda Amana daktari pale, ukishakufa unachukua mwili wako unaenda kuzika huko. Sasa daktari gani yeye mpaka marehemu anataka kwenda makaburini anaye? Anataka kwenda kuchukua nini? Kuna viungo. Anataka achukue mchanga. Mimi nasema yule bwana akimbana vizuri, kuna kitu anakijua. Haiwezekani wewe ushamaliza. Kujifanya ya nini? Wewe umemaliza. Mimi pale sikuenda kama daktari, nimekwenda kama binadamu wengine. Sasa hayo mengine yeye anakuja kuyaleta pale ya nini? Hata kama nimekwenda pale hakupendezwa. Sasa ngumi za nini?
Na ndio wapenzi watazamaji wanataka kujua, yani imekuwaje ghafla tu kwamba tunaona clip hizi zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, futa picha, futa picha, baadaye tunaona kama jinsi watu wanavyoona. Labda pengine mna ugomvi na huyu bwana hapo before back in the days.
Mimi sijui kama yeye ana ugomvi. Mimi sijui kwa sababu mimi sijaona ugomvi ambao nimegombana naye wa kuweza kumpiga mtu. Labda kama ni maneno huko kwenye mitandao, kwa sababu yeye akiongea kitu na mimi nitaongea cha kwangu. Lakini masuala ya maneno kama si tumepigana, sijui kama tumefanya nini, mimi hivyo vitu za kupigana sinaga.
Kwa Dr. Manyaunyau, sijui ni chumbani, naona pazia liko wazi pale, nimeona kuna vifaa vya mazoezi, lakini kwenye ile tukio kuonesha hata kurusha ngumi. Nini siri ya mafanikio ya hiyo kitu?
Mazoezi ni kwa ajili ya afya. Mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya afya, si kwa ajili ya kwenda kupigana na watu. Sijui unanifahamu. Afya, kuimarisha kinga ya mwili, kukaa vile vizuri. Ila sasa kama itabidi ndio unaweza ukajigadi na vile vitu. Sijui umenielewa. Na ndio maana hata pale nimeshindwa kujigadi kwa sababu si kwenda kwa ajili ya ugomvi la kwanza. Nimekwenda kwa ajili ya kuzika. Na ndio maana hata ukiangalia pale kipigo alichonipiga yeye kwa kushtukiza, ambacho hata mimi nikitaka kukupiga hapo nitakupiga.
Sawa.
Mtu yoyote anaweza akapigwa. Si la kushtukiza, mtu umemkuta tu.
Hata rais anaweza kupiga.
Yeah, kwa hiyo na mwenzangu yeye ndo akawa anaona kama amenipiga na akapendezwa na kile kitu ambacho amekifanya pale. Akaenda kuposti nimemtandika Manyaunyau. Mimi mwenyewe kwa kweli nilishangaa sana. Niliona ni vitu vya ajabu sana. Mimi nilitarajia mtu angejutia kwa fezea kama ile, lakini yeye ndo alionyesha ubabe, ubabaifu, mambo mengi sana.
Kuna sauti pale ilisikika ya Tazi akisema nitakupiga risasi.
Sio kauli nzuri, sijaipenda, na hata familia yangu imechukizwa sana na hiyo kauli. Sawa? Na ndio maana nimesema mimi sasa hivi siwezi kutaka kujua nitachukua hatua gani au nitafanya nini. Hilo litabaki kuwa siri yangu. Sawa? Ila kama ataomba msamaha naweza kubadilisha mawazo yangu, na itategemea msamaha huu atauomba kwa njia ipi nzuri ambayo mimi ikiniridhisha naweza kubadilisha, kwa sababu mimi ni binadamu na sikudhaminia pale kufanya iko kitu. Sawa? Kwa hiyo kama yeye ataona basi sheria zipo, mamlaka zipo, Tutafanya kitu kingine kinachostahili ili tusivunje sheria za nchi.
Hili limeonekana ni bifu kubwa sana kwa upande wako na Mr. Taz. Kiasi kwamba mpaka inatishia maisha. Mr. Dr. Manyaunyau, wewe ni baba wa familia, kama tulivyokuja hapa tumeona kuna familia. Upande wa familia yako, mke, watoto, wanalizungumzia vipi hili swala?
Tushalizungumza kifamilia. Kwa hiyo hawana shida kwa sababu si wananiona. Ningekuwa nimepotea ningeanza mengine. Nimelizungumza na wao wameona. Kwa hiyo hata siku nyingine likitokea tatizo wasihangaike, wajue waanzie wapi. Aliyesema ataniua yupo. Kwa hiyo likitokea tatizo lolote, nendeni sehemu fulani, kaanzeni pale. Na hii hapa iwekeni ushahidi. Kwa hiyo wao watabaki na ushahidi wao. Siku yoyote likitokea tu hata serikali itaanzia pale.
Uoni lakini inaleta hofu sana kwa upande wako kwenye maisha yako.
Mimi siishi kwa sababu ya hofu, kwa sababu naamini kila jambo lenye kutokea limepangika hilo, au ndo limefika wakati wake. Ajali haizuiliki. Kama likitokea mimi kuzurika, nitashukuru Mungu kwa sababu ndio wakati wake. Na ndio maana hata lile pale lilivyotokea, sawa, nikasema ni moja ya mitihani na ni moja changamoto za kazi zetu. Kupata kashfa, kupata kitu gani, kuna siku nyingine sio kila siku unapokea mazuri. Kuna siku nyingine unaweza ukapokea mabaya kwa sababu ni mwanadamu. Na ndio maana nilijitahidi sana kuweka heshima. Heshima ambayo nimeiweka kwa sababu nimeamini kwamba hata mimi kesho Mungu anaweza akanichukua. Je, watu waje wafanye fujo kwenye msiba wangu, ndugu zangu watajisikiaje? Kwa hiyo nimeweka ile utu, ubinadamu na heshima ambayo mimi ninayo katika hii nchi. Nimefanya mambo makubwa sana na mtu hawezi kuona mchango wangu mpaka pale nitakapokuwa nimetoka, ndo watakuja kusema ah, dokta aliwahi kutusaidia, aliwahi kufanya hivi. Nimefanya mambo mengi sana mpaka kuaminika nchi za watu. Hasa leo hii haje atokee mtu aje atokee mtu anaambie mimi sijafanya chochote au mimi sijui dawa, kwa watu ambao wananifahamu kwa kweli da, yani kitawashangaza sana.
Kuna kauli ambaye Taz alikuwa anaizungumza ambaye kidogo ilikuwa na utata. Tukisema utata tunamaanisha ni kauli ambaye ina ukakazi, kwamba Dr. Manyaunyau ana kibuyu chake huwa ana switch kwenye remote, kile kibuyu kinacheza cheza. Hilo unaweza ukalizungumzia vipi?
Mzia sana mtu ambaye ananidisi kutokana na shughuli zangu. Mimi ndio mwenye kibuyu. Sawa, ni cha kwangu mimi, sio cha kwake yeye. Na kwa hiyo kama nina pembe ni la kwangu mimi. Sina dawa ni mimi. Kila mtu apambane kutokana na kile anachokifanya yeye. Kwa hiyo sijui kibuyu kinacheza kwa sababu sijai kukibuyu akitoi dawa. Mimi watu wakija hapa nawapa dawa. Haya mengine ni kuto kujielewa, kuzungumzia vitu ambavyo hata mtu hakuelewi, kwa sababu hata wagonjwa wangu wote ukiwaeleza kibuyu sijui nini wanakushangaa kwa sababu hawajawahi kupewa kibuyu. Sasa kama ningelikuwa wagonjwa wote nawapa vibuyu si vingeisha hapa. Lakini wanapewa dawa.
Taz anaonekana kama anakufahamu sana, labda kwa wewe unamfahamu Taz?
Mimi simfahamu na ndio maana simzungumzii mambo yake ya undani. Labda yeye ndo ananifahamu, uweza labda alikuwa wife material, huenda labda sijui alikuwa nani, mimi hayo siyajui, kwa sababu kumjua mwanaume mwenzako inabidi huyo mtu achunguzwe. Mtu akishatokea kukwambia fulani anakufahamu, ni jambo la hatari sana kumwambia mwanaume mwenzako unamjua.
Na baadhi ya watu pia walikuwa wakilalamika kuhusiana na Dr. Manyaunyau kwamba ukimpigia simu anakwambia umtumie kiasi cha pesa alafu ndipo mzungumze. Hilo lilikuwa la taharuki sana, wengi wakawa wanasema pengine Manyaunyau ni tapeli. So Manyaunyau tuko naye hapa, atatueleza kuhusiana na hilo swala.
Mtu ukimpigia simu daktari akikwambia lipia, sio utapeli, ni taratibu za kazi yangu. Utapeli endapo mtu hajakwambia ukweli. Sasa mimi nimezungumza ukweli, wewe unachagua kusuka au kunyoa.
Kwa hiyo huo sio utapeli, nimetoa utaratibu wa kazi yangu. Kuongea na daktari, kufanya meeting naye, kuna fees ambayo unatakiwa ulipie kiasi hiki hapa. Nitaongea na watu kuanzia asubuhi, mchana, jioni, hela natafuta saa ngapi? Watu tunasoma, tunajifunza vitu kwa ajili ya faida. Mganga naye anasikiaga njaa kwenye tumbo lake. Mganga anahitaji kuvaa, mganga anahitaji mambo mengi. Leo hii nisipofanya hivyo mimi naishije? Hizo ni taratibu, na sio kwangu mimi, duniani kote kufanya meeting na mtu, kila mtu muda ni mali bro. Sio tu kujoki, wapo watu kwa sababu unazungumza naye, ukimaliza hapo nitakutafuta, umuoni. Nitakutafuta. Sasa hiyo nitakutafuta unazikuta zimefika karibu 50. Sasa kuepusha ile nitakutafuta ndo lipia kwanza. Fungua mkoba kwanza. Kisha fungua mkoba, hapo sasa tunajua huyu kweli yuko makini. Sasa pale mganga ndo anatililika sasa. Wewe una hivi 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 hivi. Yeah.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye hana namba zako, anatamani kuwasiliana na wewe Dr. Manyaunyau, leo tuko hapa Choper TV, unaweza ukamsaidia vipi?
Jamani, kama mnahitaji hizo namba mimi nitawapeni. Namba zangu ni hizi hapa. 0755 63 12 91. Ukiona hujizijui, rudia kutizama video hizo. Utaipata au ingia kwenye peji zangu. Mimi nipo mitandao yote. Wewe andika Dr. Manyaunyau, utanipata huko, tutazungumza bila ya shida yoyote.
Unafikiri kwa nini Manyaunyau mpaka sasa hivi watu wanakurespect na wanafanya kazi na wewe?
Ni hekima tu, ukiwa na hekima na ukifanya kazi za watu vizuri, basi kila kitu kinaendeka vizuri. Kwa mimi nashukuru nimejaliwa hiyo hekima kidogo.
Una neno gani la kumwambia Taz Genius?
Sitaki kumwambia neno lolote kubaya. Ya kitu ambacho namshauri sana abadilike. Dunia sasa hivi inaendeshwa na katiba za nchi. Aheshimu wadogo, aheshimu wakubwa, ajitahidi sana kutunza hasira zake. Hasira sio nzuri. Ukishakuwa wewe kiongozi, unawaongoza watu, unahudumia watu, watu wanakuamini. Kwa hiyo apunguze hasira, awe tu kawaida. Maneno huaga hayaishi hapa duniani, hasa kwenye swala kitu kinaitwa riziki. Kusemana, kuna watu tunaishi kwa ajili ya kusemana. Kwa hiyo wakati mwingine apunguze jaziba tu, maisha yataendelea vizuri tu kabisa.
Bwana, huu ni ujumbe wa Dr. Manyaunyau akimfikishia Taz Genius kwamba apunguze vitu fulani ili waweze kwenda sawa, kwa sababu maisha sasa hayataki mambo haya. Kumbuka hii nchi inaongozwa kwa katiba, na kama utavunja sheria ya nchi basi sheria itafata mkondo wake. Jina langu ni Chopa_TZ. Asanteni.